Miyeyusho.
Miyeyusho kweli kweli.
Bana, dakika 2 tu zimesalia, wacha tuzifanyie maajabu hizo dakika 2 ili tuweze kumalizana na miyeyusho. Sasa hivi bana, tunajua kabisa mambo yametengemaa.
Sawa. Sawa.
Makonda umemsikiliza eh? Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mambo sasa hivi yametengemaa.
Ndio.
Ndio.
Wakati tunatoka hapa saa zile napisha news kidogo, mimi nimetoka nje nikakutana na message kutoka kwa watu mbalimbali kupitia kwenye Instagram kwamba jamani, maharusi vipi? Maharusi tunafanya? Kuna wapiga picha, kuna wa maua, kuna ma DJs, kuna ma MC,
Ndio. Ma DJs mana ma MCs.
Ndio.
kuna wapambaji, kuna wale siku hizi wa kuwazima wale sijui groomsmaid sijui nini unaenda kuwanunua sijui unawazima.
Bwana Wanaenda wanakuwa wanacheza hivyo wanatangulia.
Wale pale yani wananogesha harusi.
Ndio.
Isa
Ehe.
Mwangalie huyo. Umeona? Sasa vitu vimetengemaa. Mwenye harusi yake afanye, mwenye kazi yake aende, lakini tuangalie tu ile social distancing kidogo ile na barakoa na nini fresh, mambo yanakuwa yanaendelea. Sasa kwenye Miyeyusho leo bana,
Ndio.
inakutana na sauti kama ya Tundu Lissu.
Aha.
Anaitwa Tundu Antipas.
Mhm.
Mm.
Antipas.
Mm.
Sikaiko, ha?
Mm, yes.
Antipas Lissu, ambaye alikuwa mbunge wa Singida Mashariki. Lakini hapa Miyeyusho inakuletea Tundu Lissu ambaye ni mwenyekiti wa kamati ya harusi.
Eh bwana eh.
Bana, mambo yamerejea sasa.
Akipanga masuala ya harusi, mambo yamerejea sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Karibu.
Nataka niseme kwamba hili jambo
Eh bwana we.
Ndio.
la kuwaita hapa
Mhm.
tunazingatia mustakabali kwanza, tuangalie constitution
Kweli.
Kwenye harusi.
imetuambia tutumie gharama za shilingi ngapi.
Ndio bwana.
Sio mnakuja tu kwamba mtu kunywa soda mbili au kunywa soda tatu, sio swala la kusema kwamba wewe kwa sababu umechangia sana.
Eh. Eh.
Angalia wenzako waliochangia.
Mhm.
Lazima tuangalie jurisdiction kwanza, lazima tuangalie statute zinazungumzaje.
Eh, kweli. Kwenye wedding? Aya.
Kwa hiyo mwongozo
Kwenye harusi hiyo.
Eh.
lazima turudi kwenye katiba ya harusi tulivyoipanga.
Kweli.
Kwa hiyo nataka kamati ya ulinzi ikae vizuri,
Ndio.
Eh, ndio.
kamati ya mapambo ieleze ilitumia kipengele gani katika kuleta mustakabali mpaka kukapambika vizuri, na kuna gharama zilitumika shilingi ngapi, na huyo aliyetumia hiyo gharama mwisho wa siku yeye alichangia shilingi ngapi, kwa sababu mkono mtupu haulambwi.
Eh bwana. Eh bwana. Ndio.
Ndio.
Ukitoa na wewe vile vile lazima utoe.
Utoe.
Na sisi wanakamati wengi tuliangalia hili swala kwamba yoyote akionekana amezamia kwenye shughuli yoyote,
Ndio.
Eh.
Ndio.
hapa ni moja kwa moja mahakamani, iwe ndugu yako,
Kweli.
Ndio.
iwe wifi yako, iwe nani.
Mhm.
Kwa hiyo nitakuwa mkali mimi kama mwenyekiti wa hafla hii,
Kweli kweli.
Eh.
nione mtu anaongeza mtu wakati eti kwa kisingizio cha kusema kwamba mimi ni mwanakamati, hilo sitakuwa pamoja naye.
Mm-mm.
Nizungumze kabisa, sitakuwa pamoja. I'm always speak frankly.
Ndio.
Naongea vizuri kabisa.
Frankly.
Na kila kitu tumekiweka kwenye katiba. Sio katiba ya harusi, ni katiba vile vile inayoongoza taifa letu. Na nimeeleweka hilo.
Ndio.
Kwa hiyo kila mmoja ajue majukumu yake.
Ndio.
I say bana.
Mhm.
Sasa rasmi JK Comedian, yeah.
Huyo ni JK Comedian, anaashumu kama Tundu Lissu angekuwa mwenyekiti wa kamati ya harusi, angeendesha kamati namna hiyo.
Kama Tundu Lissu angeongoza vipi?
Angekuwa na constitution kwa ajili ya hiyo wedding.
Yeah.
Eti kwa sababu wewe ni mwanakamati basi umlete wifi yako umuongeze kwenye idadi.
Ah, oh.
I say.
Haiwezekani. Bana, shout out kwa JK Comedian. Yeye ndiye amesababisha usikilize Miyeyusho ndani ya jahazi.
Ndio.
Yes, na Abdi Chembea pia mtayarishaji wetu, au sio?
Asante.
Mwaka jana wetu anatizama hapa pia.
Ndio.
Mwaka jana bana, bana da.
Shout out to mwaka jana wetu.
Yes.
Jamani, shughuli mbalimbali Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amesema zimefunguliwa.
Ziendelee rasmi.
Kwa hiyo tuendeni kule, lakini tuendelee pia na tahadhari kama kawaida.
Kama kawaida, yes.
Social distance, ile mtu umbali wa mtu na mtu sio mbaya.
Sanitizer.
Sanitizer, kunawa mkono, kuweka barakoa sio mbaya.
Yes.
Na ikitokea umekaa sehemu ukasikia ushuzi, basi ujue kama mtu kajamba ukasikia, basi na maana social distance yako wewe hujaweka vizuri,
Sogea mbali. Iko karibu.
Kwa hiyo inawezekana ni kipimo kingine.
uko karibu. Kwa sababu ukiweka social distance mtu akijamba usikii ile sauti.
Ukisikia?
Ujue uko social distance, uko karibu.
Haupo karibu yani, inabidi usogee mbali tena zaidi, eh?
Na mbaya zaidi ukihisi harufu, barakoa yako haifanyi kazi.
Huyu Miyeyusho.
Miyeyusho kweli kweli.